Isaiah chapter 43.
Isaya sura ya 43.
I'll read from verse 18 up to 19.
Nitasoma kuanzia mstari wa 18 hadi wa 19.
Amen. Isaiah 43,
Isaya 43
verse 18 up to 19.
mstari wa 18 hadi wa 19.
Hallelujah. Amen. Give me a big amen. Yes. That is a sign that you are alive
Hiyo ni alama ya kwamba uko hai na tupo pamoja.
and we are together. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus Christ.
Yesu Kristo asifiwe.
Isaiah chapter 43 from verse 18.
Isaya 43 kuanzia mstari wa 18.
Bible says, forget the former things, do not dwell on the past.
Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani.
See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do not perceive it?
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
I'm making a way in the wilderness and streams in the wasteland.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen.
Amen.
This is the message.
Ujumbe ni huu.
Don't let the past paralyze your bright tomorrow in God.
Usiruhusu mambo yako ya kale yakapoozesha kesho yako njema.
Oh, yakalemaza. Yes.
Usiruhusu mambo yako ya kale yakapoozesha kesho yako njema.
Don't let the past paralyze your bright tomorrow in God.
Usiruhusu mambo yako ya kale yakapoozesha kesho yako njema katika Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, we are in season of prayers.
Ndiyo, tupo katika wakati wa maombi.
That is wonderful.
Hiyo ni njema.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the Lord God is just in our midst.
Na Mungu yupo katika huduma yetu.
Praise God.
Amen. Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
People of God, I know you have your own background,
Watu wa Mungu, ninajua mna historia zenu,
whether it's good or not.
ni nzuri au mbaya, haijalishi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Don't worry.
Usijali.
Don't worry.
Usijali.
Amen.
Amen.
Whether your past history is bad or not.
Kama ni nzuri au la, lakini ujumbe ni huu.
But this is the message. Hallelujah.
Amen.
Don't let the past paralyze your bright tomorrow in God.
Usiruhusu mambo yako ya kale yakapoozesha kesho yako njema katika Mungu.
You may say, Bishop, yeah, I have a bad history.
Unaweza ukasema, askofu, nina historia mbaya sana, lakini sikia kutoka kwa Mungu wakati huu.
But listen from the Lord this hour. And God is speaking to you.
Mungu anazungumza na wewe.
The Lord that we serve is so faithful and wonderful, beyond what we can think.
Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu sana na wa ajabu sana, zaidi ya vile tunaweza fikiri.
Hallelujah.
Haleluya.
He's a big God, the God that we serve.
Ni Mungu mkuu, Mungu tunayemtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
God appeared to the people of Israel.
Mungu anayeonekania watu wa Israeli aliwatokea
He appeared before them and was just telling God, we are passing these difficulties.
na walikuwa wakimwambia Mungu, tunapitia historia hii ngumu,
We are facing this very thing that is so tough.
tunapitia haya mambo ambayo ni magumu sana,
It seems God is so far.
inaonekana Mungu kama uko mbali.
Where are you, God, our maker?
Mungu uko wapi, muumbaji wetu?
Now the Lord God showed himself.
Na Mungu sasa anajionyesha mwenyewe
I'm speaking through Prophet Jeremiah.
na anazungumza kupitia nabii Yeremia.
He stood before them, reminding them, forget, forget.
Alisimama mbele yao akiwakumbusha, sahau, sahau.
Turn to your neighbor. Say, neighbor, forget.
Mgeukie jirani yako, sema jirani, sahau.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, jirani, sahau.
Your neighbor, neighbor, forget. Neighbor, forget.
Jirani, sahau.
Neighbor, forget.
Jirani, sahau.
Neighbor, forget.
Jirani, sahau.
Neighbor, forget.
Jirani, sahau.
Neighbor, yes, you have your own history.
Jirani. Ni kweli ndio una historia yako, ni sawa, lakini tunaye Mungu, Mungu tunayemtumikia aliwatokea watu wa Israeli walipokuwa wamevunjika moyo, wamevunjika moyo, Mungu alionekania akasema nao, sahau, sahau.
It's okay. But we have a big God. The God that we serve. He appeared to the people of Israel when they were just downcasted, broken. God appeared to them. He spoke to them. Forget. Forget. Hallelujah.
Haleluya, Mungu asifiwe.
Praise God. It is good. Yes, you're there. Maybe you're having a good list of things that have happened to you.
Ndio, labda Una orodha nzuri ya vitu ambavyo vimekutokea.
It's okay. Maybe somebody has injured you.
Ni sawa. Labda kuna mtu amekuumiza.
Maybe even you don't know your dad.
Labda hata humjui baba yako.
Don't worry.
Humjui.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, forget the former things.
Sahau mambo ya kale.
Forget the former things. I like the way.
Sahau mambo ya kale.
Go back to 18.
Mstari wa 18.
Forget the former things.
Sijasahau mambo ya kale.
The many.
Yako mengi.
I like the English version.
Ninapenda hiyo tafsiri ya Kiingereza.
That's why I say I want to use two languages today.
Na ndio maana nimesema nataka nitumie lugha mbili.
Hallelujah.
Haleluya.
Forget the former things.
Yasahau mambo ya kale.
While I'm preaching to you right now, the things that are moving at your mind.
Ninapokuhubiria sasa, kuna vitu ambavyo tayari vinatembea katika ufahamu wako.
Maybe you kill somebody.
Labda ulimuua mtu.
Maybe you kill somebody.
Labda ulimuua mtu.
Yeah. They're moving at the spirit.
Yanapita akilini mwako.
Now maybe you take something by force.
Labda ulichukua kitu fulani kwa nguvu.
You grab somebody.
Ulimkaba mtu.
Oh, you know yourself.
Au unajua mwenyewe.
But the Spirit of the Lord is moving right now.
Lakini Roho wa Bwana anatembea sasa.
The Spirit of the living God is moving now.
Roho wa Mungu aliye hai anatembea sasa.
The Spirit of the living God is moving now.
Roho wa Mungu aliye hai anatembea sasa.
The Spirit of the Lord is moving now.
Roho wa Mungu aliye hai anatembea sasa.
The Spirit of the Lord is moving now.
Roho wa Mungu aliye hai anatembea sasa.
The Spirit of the Lord is moving now.
Roho wa Mungu aliye hai anatembea sasa.
Forget.
Sahau.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Forget.
Haleluya. Sahau.
Forget.
Sahau.
Forget.
Sahau.
Forget. The Lord God is doing something new.
Sahau. Bwana Mungu anafanya kitu kipya.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah. The Lord God is doing a new thing right now.
Haleluya. Bwana Mungu anafanya jambo jipya sasa.
Somebody
Kuna mtu amekuvunja moyo, alikukatisha tamaa,
discouraged you. He discouraged you. And you have a good list.
na una orodha nzuri.
Oh, some people here, they have life injury.
Watu wengi hapa wana maumivu ya maisha.
Now listen to me.
Na nisikilize, Mungu anasema na wewe.
God is dealing with you. God is dealing with you.
Mungu anashughulika na wewe.
God is dealing with you.
Mungu anashughulika na wewe.
God is dealing with you.
Mungu anashughulika na wewe.
He's the Lord God.
Yeye ni Bwana Mungu, Mungu muumbaji wako, Bwana Mungu aliyekuleta katika uhai huu, Bwana Mungu anayeshikilia maisha yako.
God your maker. The Lord God who brought in this life. The Lord God who holds your life in his palm. The Lord God is so powerful.
Bwana Mungu ana nguvu.
My people of God, open up your mind.
Watu wa Mungu, fungua ufahamu wako, fungua ufahamu wako.
Open up your mind. The Spirit of the Lord is moving right now.
Roho wa Mungu anatembea sasa.
The Spirit of the Lord is moving right now.
Roho wa Mungu anatembea sasa.
Something gonna happen.
Kuna kitu kitatokea.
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 Something gonna happen.
Kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitatokea.
Something gonna happen. Forget the former things.
Yasahau mambo ya kale.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Give the Lord a mighty clap for this wonderful message.
Mpe Bwana makofi ya nguvu kwa ajili ya ujumbe huu wenye nguvu.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Forget the former things. Do not dwell on the past.
Yasahau mambo ya kale. Usikae katika wakati wa zamani.
Hallelujah.
Amen.
You know the past things that are holding you back.
Unajua kuna mambo yaliyopita yanakuvuta nyuma.
The past things you want to move forward, they are pulling you back.
Yanakuvuta nyuma. Unataka kwenda mbele, yanakuvuta nyuma.
You want to go forward, they are pulling you back.
Unataka kwenda mbele, yanakuvuta nyuma.
Hallelujah. I know you have wonderful shoes.
Hallelujah.
I know you have wonderful shoes. Okay, I'm okay. Hallelujah. I don't like see you falling. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
These former things, listen to me.
Haya mambo ya kale, nisikilize.
These former things that pull you back, that pull you back.
Haya mambo ya kale yanakuvuta nyuma, yanakurudisha nyuma.
You want to move forward, that pull you back.
Unataka kwenda mbele, yanakuvuta nyuma.
That's why the Lord God is speaking to you.
Ndio maana Bwana Mungu anasema na wewe, yasahau, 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 yasahau mambo ya kale, yasahau mambo ya kale, yasahau mambo ya kale, yasahau mambo ya kale.
Forget, forget, forget the former things. Forget the former things. Forget the former things. Forget the former things. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Amen. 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 I'm sensing in my spirit
Ninasikia ndani yangu baadhi yenu hayo mambo ya kale yanawavuta nyuma.
some of you, those former things that pull you back. You want to move forward, that pull you back.
Unataka kwenda mbele lakini yanakuvuta nyuma.
That you want to go forward, that pull You back.
Unataka kwenda mbele Yanakuvuta nyuma.
But the Lord God is telling you, the Lord God is telling you, the Lord God is telling you, forget, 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 forget the former things.
Lakini Bwana Mungu anakuambia, Bwana Mungu anakuambia, Bwana Mungu anakuambia, yasahau, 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 yasahau mambo ya kale, yasahau mambo ya kale.
Forget the former things. Hallelujah.
Haleluya!
Amen. Why?
Kwa nini?
Verse 19.
Mstari wa 19.
Amen. See, I'm doing a new thing.
Tazama nitatenda jambo jipya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Why should we forget the former things?
Kwa nini uyasahau mambo ya kale?
God, number one, He wants to do a new thing with you.
Jambo la kwanza, anataka kufanya jambo jipya kwako.
Hallelujah.
Amen.
Give the mighty clap to the Lord. He wants to do a new thing.
Mpe Bwana makofi. Anataka kufanya jambo jipya.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. You know, God will not do a new thing unless you have forgotten the former things.
Mungu hawezi kufanya mambo mapya isipokuwa umesahau ya kale.
People of God, forget those former things.
Watu wa Mungu, yasahau mambo ya kale.
God wants to do a new thing.
Mungu anataka kufanya jambo jipya.
That stand like stumbling block before you.
Vinasimama kama vikwazo mbele yako.
Instead of move forward, that's stopping you.
Badala vinakuzuia kwenda mbele.
Those former things.
Hayo mambo ya kale.
Some of the things really are totally contrary with God.
Kuna baadhi ya mambo ambayo ni yapo kinyume kabisa na Mungu
And you're boasting with those.
na unajivunia.
Listen, God's about to do new thing.
Nisikilize.
Forget the former things.
Yasahau mambo ya kale.
Put them away. Put them away. Put them away.
Yaweke mbali, yaweke mbali, yaweke mbali.
Put them away. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord God that we serve, He wants to take you to another level.
Bwana Mungu tunayemtumikia anataka kupeleke viwango vingine.
He wants to take you to another level.
Anataka kupeleke viwango vingine.
The things that have been to be crushed down, so that we move forward.
Kuna mambo ambayo unatakiwa uyavunje vunje chini ili ya kwamba uweze kwenda mbele.
God has new things for us.
Mungu anavyo vitu vipya kwa ajili yetu na maalum sana, maalum sana.
And very, very special. Very, very special. We won't get it unless we forget the former things.
Hatuwezi kuyapata isipokuwa tu tumeacha yale mambo ya kale.
God is about to do a new thing.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready for that?
Je, uko tayari kwa ajili ya hilo?
Are you ready for that?
Uko tayari kwa ajili ya hilo?
Are you ready for that?
Uko tayari kwa ajili ya hilo?
God has a new thing for you.
Bwana analo jipya kwa ajili yako.
My brother, my sister, Church of Jesus Christ, the Lord God has a new thing for you.
Kaka yangu, dada yangu, kanisa la Yesu Kristo. Bwana Mungu analo jambo jipya kwa ajili yako.
God has a new thing for you.
Bwana Mungu analo jambo jipya kwa ajili yako.
Forget the former things.
Yasahau mambo ya kale.
God, He wants to do a new thing with you.
Mungu anataka kufanya jambo jipya na wewe.
God, He wants to entrust you with a new thing.
Mungu anataka kuamini kwa jambo jipya.
God, He wants to trust you with a new position.
Mungu anataka kuamini kwa nafasi mpya.
Ah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
God, He wants to entrust you with a new assignment.
Mungu anataka kuamini kwa kazi mpya.
God wants to entrust you with a new business.
Mungu anataka kuamini kwa biashara mpya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Some of you are crying, crying, crying.
Baadhi yenu mnalia, mnalia sana.
But now the new church is about to turn.
Na sasa ukurasa mpya unakaribia kufunguliwa.
Praise God.
Hallelujah.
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 Hallelujah. A new church is about to turn.
Hallelujah. Ukurasa mpya unaenda kufunguliwa.
And who's going to turn it?
Ni nani anaenda kufungua?
The God, our maker, the living God.
Mungu muumbaji wetu, Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. His power is beyond our understanding.
Hallelujah. Ni yupo zaidi ya vile ya uelewa wetu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
See, I'm being a new thing.
Tazama nitatenda jambo jipya.
Now it is springing up.
Sasa linachipuka.
Do you not perceive it?
Je, hamtalijua sasa?
Hallelujah.
Amen.
Can interpret directly. Now it is springing up.
Sasa linachipuka.
Do you not perceive it?
Je, huamini hilo?
Perceive, see.
Uelewa. Au ulioni hilo?
Yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Oh, you don't understand. Let me go back. Now it is springing up.
Na sasa Linachipuka.
Do you not perceive it?
Je, haulielewi hilo?
Hello? Let me tell you. God is moving.
Mungu anatembea,
But the people of God, they don't understand.
lakini watu wa Mungu hawaelewi.
You come to church.
Unakuja kanisani, unapokuja kanisani,
When you come to church, expect something from the Lord.
tarajia kitu kutoka kwa Bwana.
Listen to me. You have come into God's house.
Nisikilize. Unakuja katika nyumba ya Mungu.
God has a big package for you.
Mungu anayo furushi kubwa kwa ajili yako.
He wants you to perceive it.
Anataka ulielewe.
He wants you to receive it.
Anataka ulipokee.
He wants you to get it.
Anataka upate.
When we're coming out from that big door, you can say, today, the Lord God has spoken to me.
Ili kwamba unapotoka katika ule mlango mkubwa, unaweza ukasema leo Bwana Mungu amesema nami.
The Lord God has told me this, and I'll move forward.
Bwana Mungu ameniambia hii na nitaendelea mbele.
People of God, people of God, God is asking, don't you perceive it?
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, Mungu anauliza, je, hulielewi hilo?
Don't you perceive it?
Je, hulielewi hilo?
Open up your understanding.
Fungua ufahamu wako.
Open up your understanding.
Fungua ufahamu wako.
God is about to do something new for you.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwa ajili yako.
Don't you see it?
Je, hutambui hilo?
Don't you see it? Don't you perceive it?
Hutambui hilo? Usiruhusu mambo yako ya kale yakapooza kesho yako njema na Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Now it springs up. Do you not perceive it? I'm making a way in the wilderness and streams in the wasteland.
Ninafanya njia nyikani.
Hallelujah. Number two, why you have to forget the former things?
Jambo la pili, kwa nini unatakiwa uyasahau mambo ya kale?
God is making a new way for you, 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 for you.
Mungu anafanya njia mpya kwa ajili yako, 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 kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia.
Njia kwa ajili yangu.
See?
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Atatengeneza. Everybody. Atatengeneza. Do you believe?
Je, unaamini?
Again.
Najua Bwana, tuimbe wote. Oh,
Sing, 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 everybody.
najua Bwana
My brother, what the Lord is making a way for you.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Again.
Tena tuimbe tena. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yeah. Hallelujah. Yes, like a man.
Ndio, kama mtu umekutana na ukuta, umekutana na ukuta,
You have reached your goal. You have reached your goal. No way. No way out.
hakuna njia, lakini kwa kuwa unamwamini Bwana na una uhakika kwamba Bwana wangu Yesu atafanya njia, haijalishi kuna ukuta, lakini ninaamini, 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 ninaamini Bwana Mungu ninayemtumikia atafanya njia.
But provided you have believed the Lord and you are sure that my Lord Jesus is making a way. Whether there is a war, but I believe, I believe, I believe, I believe the Lord God that I serve is going to make a way for me. Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Mungu asifiwe, Mungu asifiwe.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. I'm making a way.
Ninafanya njia.
This is God.
Huyu ni Mungu.
Forget the former things.
Yasahau mambo ya kale.
Amen.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Maybe you have ways that are useful. Maybe you have your own way that are useful.
Labda kuna njia ambayo umekuwa umeizoea.
You have your own ways you used to win your bread.
Una njia zako ambazo unatumia kupata mahitaji yako ya kila siku.
You have your own ways you used to get maybe to get money.
Una njia zako unazotumia kupata pesa,
And your ways are collapsed. Are collapsed.
na njia zako zimefika mwisho.
Listen from the Lord.
Sikiliza kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
God is paving way for you.
Mungu anafanya njia kwa ajili yako.
God is paving way for you.
Mungu anafanya njia kwa ajili yako.
God is paving way for you.
Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako.
God is paving way for you.
Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
You're saying, preacher, I've come to the end of myself.
Unasema askofu, nimefikia mwisho.
Listen from the Lord.
Nisikilize kutoka kwa Bwana.
God is
Na Mungu atakupatia.
This verse, I'm making a way in the wilderness
Ninafanya njia jangwani
and streams in the wasteland.
na vijito nyikani.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Some of you, you say, okay, God will come, will meet my need through this window.
Baadhi yenu mnasema kwamba Mungu atatumia hii njia kuniletea kupitia hii dirisha.
Okay, not only this window, the only window that I meet with God's miracles.
Ni dirisha pekee ambalo nakutana na miujiza ya Mungu.
Okay, maybe I have a God man in the office.
Sawa. Labda nina kamungu mtu ofisini,
And the God man will just stand on my behalf.
na huyu Mungu mtu atasimama kwa niaba yangu.
I have maybe my brother in that big office.
Labda nina ndugu yangu katika ofisi ile kubwa, atasimama kwa ajili yangu.
He will stand for me. Whoa. Yeah, I have my uncle somewhere.
Nina mjomba wangu mahali fulani,
And my uncle, when he just respond on my behalf.
na huyu mjomba atafanya kwa niaba yangu.
It's okay.
Ni sawa.
But those people, they may fail you.
Lakini hao watu wanaweza wakashindwa.
God will make a way for you.
Lakini Mungu atafanya njia kwa ajili yako.
God will make a way for you.
Mungu atafanya njia kwa ajili yako.
God will make a way for you.
Mungu atafanya njia kwa ajili yako.
God will make a way for you.
Mungu atafanya njia kwa ajili yako.
God will make a way for you.
Mungu atafanya njia kwa ajili yako.
And this way, it is new. New way.
Na ni mpya, ni njia mpya.
Different from the one that you know.
Tofauti na zile unazozijua.
Different from the one that you know.
Tofauti na zile unazozijua.
People of God, God cares for you.
Watu wa Mungu. Mungu anakujali.
God cares for you.
Mungu anakujali.
You are not alone.
Hauko peke yako.
Don't kick out God from your family. Don't kick out God from your family.
Usimfukuze Mungu nyumbani kwako.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
I don't know who shared about what is happening in California.
Sijui ni nani alitushirikisha yale yanayoendelea California.
The people in that city,
Kuna watu katika ule mji
they put a banner.
waliweka bango
God, get out from this city.
lililoandikwa kwamba Mungu ondoka katika mji huu.
I would have done what they voted.
Piga kura.
So they gave God zero.
Kwa hiyo katika kura wakampa Mungu 0.
They gave God zero.
Wakampa Mungu 0.
One very famous star,
Mtu mmoja maarufu wakampa wa kwanza, wakampa kura.
they gave number one. A man took number two.
Mtu mwingine akachukua nafasi ya pili.
Another one, number three.
Mtu mwingine akachukua sehemu ya tatu.
And then God, they gave zero.
Na Mungu akampa 0.
They said, God, we don't want you in this town or city.
Wakasema kwamba Mungu sisi hatukutaki katika mji huu.
After voting, the next day, California got on fire.
Baada ya kuweka hiyo, siku iliyofuata California ikaanza kuungua na moto.
Fire.
Moto.
When I read that short story, they said up to now, that fire is consuming California.
Niliposoma hiyo hadithi fupi, wanasema hata sasa moto unateketeza California.
They try to check to quench it.
Wanajaribu kuuzima
That they not make that they have failed.
lakini wameshindwa.
That use all the technologies that they have, that failed.
Wametumia teknolojia zao zote walizonazo, lakini wameshindwa.
Why?
Kwa nini?
They said they don't need God.
Walisema hawamhitaji Mungu.
The Hollywood is burnt.
Hollywood imeungua, imeungua.
It's burnt. I've visited that area.
Nilitembelea ile
I've seen the big sign.
na niliona ile alama mwenyewe.
Myself I've been there.
Mimi mwenyewe nilikuwa kule.
Myself in there.
Mimi mwenyewe nilikuwa kule.
You can't chase away God.
Huwezi ukamfukuza Mungu.
People of God, even if you don't see what is real,
Watu wa Mungu, hata kama huoni,
let me tell you, there is general revelation about God.
kuna ufunuo wa ujumla kuhusu Mungu.
When you see the star,
Unapoona jua,
that tells you there's God.
hilo inakwambia kwamba Mungu yupo.
When you see this soil, the ground we're walking on, that tells you there is God.
Ukiona hii ardhi tunayotembea, hiyo inakwambia kwamba Mungu.
When you see yourself, even yourself, it shows that there is one who brought you this life.
Hata wewe mwenyewe unapojitazama, yeye ndiye aliyekukuleta katika watu wa Mungu.
People of God, you can't deny God.
Huwezi ukamkataa Mungu.
Listen to me.
Nisikilize.
God is so powerful.
Mungu ana nguvu sana.
He will make a way for you. He will make a way for you.
Atafanya njia kwa ajili yako. Atafanya njia kwa ajili yako.
A new way.
Njia mpya.
A new way.
Njia mpya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Mungu asifiwe.
John chapter 5.
Yohana sura ya 5.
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 Hallelujah. John chapter 5.
Yohana sura ya 5.
Amen. Let us go there. The book of John chapter 5 from verse 1.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. John chapter 5
Yohana sura ya 5
from verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Ready? Okay. The Bible says, sometime later, Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festival.
Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Now there is in Jerusalem near the sheep gate a pool, which in Aramaic is called Bethesda,
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina
and which is surrounded by five covered colonnades.
matao matano.
Here, a great number of disabled people used to lay, the blind, the lame, the paralyzed.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza.
One who was there had been in invalid for 38 years.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Look here, verse 6.
Angalia mstari wa 6.
When Jesus saw him lying there and laying there, he had been in this condition for a long time. He asked him, do you want to get well?
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Look here, verse 7.
Angalia mstari wa 7.
Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I'm trying to get in, somebody else goes down ahead of me.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
God is making a way for you.
Mungu anafanya njia kwa ajili yako.
Forget the former things.
Yasahau mambo ya kale.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't let paralyze your bright tomorrow in God.
Usiyaruhusu yakapoozesha kesho yako njema katika Mungu.
Look here.
Angalia hapa.
Jesus appeared to this man.
Yesu alitokea kwa huyu mtu.
He appeared to this man.
Alitokea huyu mtu.
He asked him, do you want to get well?
Akamuuliza, je, unataka kuwa mzima?
Hello?
Hello.
Do you want to get well?
Je, unataka kuwa mzima?
Mtambuke, do you want to buy a car?
Muta, unataka kununua gari?
You say, oh, Jesus, I don't have money.
Unasema Yesu, sina pesa.
He's asking you. He's not asking about how much money.
Anakuuliza, haulizi pesa.
How much money do you have?
Hakuulizi una hela kiasi gani.
He's asking, do you want to buy a car?
Anakuuliza unataka kununua gari?
Ninamwombea mama leo.
Rikanda mayando sekete masaya.
Mungu wa mbinguni, unafanya njia zaidi ya mawazo yake.
Rikanda rama koria reba saka rama Rikele boshaka raba koria manamasa.
Unafungua milango zaidi yanavyowaza yeye. I pray for her.
Rekete riba koria rama shata ramasa.
Ninamwombea leo mfalme mbinguni, achilia neema yako juu ya mama huyu.
Rikanda rama koria rema kende rebosia.
Ninamwombea, amekungoja kwa miaka mingi, amekungoja kwa miaka mingi.
Unaweza mambo yote Bwana. Unaweza kufanya yaliyo makubwa na ya ajabu.
Kwa jina la Yesu, I pray for her, Lord, the power of God touch her.
Zaidi ya
Jesus, I pray. God, I pray. Let the power make a new way for her. Mpya. Inuka pale ulipo kila mmoja. Bwana ni mwaminifu. Nyosha mkono wako juu kwa Mungu. Mungu anafanya njia mpya. Yeye anatawala mazingira. Yeye anatawala uumbaji wake wote. Yeye anatawala hali ya hewa. Hata jangwa linatoa maji. Hata bahari inakuwa barabara. Oh. Bwana ni mwaminifu. Anaweza, anaweza. Umefika mwisho kama mwanadamu, lakini yuko Mungu. Mungu, ninaomba leo, weka mkono wako kifuani pale ulipo, inua mkono wako juu mmoja. Weka mkono wako mmoja kifuani, kila mmoja. Mwingine inua juu kwa Mungu wako. Wako wengine mmelia kwa muda mrefu na umefika mwisho kama mwanadamu. Wengine mkine hata umelaumu imani.
The former things. Mungu yuko hapa.
God is here.
Wewe, jua na mwezi umeweka wewe Bwana, bahari umeweka wewe Bwana, ni nani kama wewe? Milima na mabonde ni vyako wewe, majani mabichi ni yako wewe, misitu na mapori ni yako my God, udongo ni wako mfalme mbinguni. Tunakuabudu wewe Bwana, mbingu za mbingu ni zako wewe, ni nani kama wewe? Tunakuabudu leo, The holy